Desemba 29 ya mwaka 2018, tumebakiza siku hizi, na maanisha siku mbili tu tuweze kusherehekea sikukuu ya kuingia kwa mwaka mpya mwaka 2019. Siku zenyewe ni kwamba kesho tarehe 30, lakini pia kesho kutwa tarehe 31. Mimi naitwa Sangu Joseph, ni mkali ambaye wanakuletea zile stori kali ambazo zimechapishwa kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia zile stori kali ambazo zimepata kuwa shared kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Twitter. Cha kufanya sasa hivi ingia Twitter pale kwa kuandika @EARadioFM, lakini pia kwa kuandika @EastAfricaTV, utakuja akaunti ambazo zimekuwa verified na utakutana na linki ambazo ukizibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye website yetu. Lakini pia kwa upande wa Facebook ukiandika East Africa Radio, lakini pia ukiandika East Africa Television mabano EATV, utakuja akaunti ambazo utakutana na linki ambazo zitakupeleka moja kwa moja kwenye website yetu. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea leo hii hapa kunako www.eatv.tv ni kwamba mbunge CCM kuja kivingine hoja ya rais kukaa miaka 7. Si mwingine bali ni mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi anayewakilisha jimbo la Chemba mkoani Dodoma, ajifahamika kama Juma Nkamia. Ni miongoni kati ya wanahabari ama waandishi wa muda mrefu sana ambao wamefanyia Tanzania ama tasnia nzima ya habari mambo makubwa sana. Kama unakumbuka mwaka 2017 alileta hoja ya kutaka kwamba uchaguzi uweze kufanyika kila baada ya miaka 7 na si miaka 5. Hoja yake kubwa alieleza kwamba uchaguzi kufanyika kwa miaka 5 imekuwa ikifanya nchi kuingia nchi imekuwa ikifanya serikali mara kwa mara kutafuta fedha kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo yeye akapendekeza ama akahitaji kuja na mswada ambao atapeleka bungeni ili kuhakikisha kwamba bunge linaridhia inafanyika mabadiliko ya kikatiba ili nchi kama nchi iweze kufanya uchaguzi baada ya miaka 5 na si miaka 7. Alipata vipingamizi vikubwa mno. Basi leo hii kwa mara nyingine tena kupitia website yetu ya www.eatv.tv, Bwana Nkamia amefunguka. Kupata mengine alifunguka sehemu saini huko ambako nimekuelekeza. Baada ya JPM kutekeleza Heche amshangaa waziri. Kama tunafahamu, ishu ya kikokotoo ilikuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yalizua mjadala mkubwa sana hususa katika mwezi huu Disemba, mwezi ambao tunaendelea kukamilisha hivi karibuni. Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliziita pande tatu, aliziita pande za viongozi wa wafanyakazi, lakini pia aliita pande ya regulator kwa maana ya kwamba watu wa SSRA, lakini pia aliita upande wa wizara. Alikaa nao kwa pamoja ili kuweza kufahamu nini tatizo kuhusiana na swala zima la kikokotoo. Na mwisho wa siku kuna maazimio ambayo aliyatoa kama rais na akataka kwamba kuwe na kipindi cha mpito mpaka mwaka 2023 na kile kikokotoo ambacho kilikuwa kitumika zamani kiendelee kutumika mpaka mwaka huo 2023. Kulikuwa na furaha kubwa sana miongoni mwa wafanyakazi wa umma lakini pia wa sekta binafsi hapa nchini. Lakini jioni yake Rais Magufuli alifanya maamuzi ya kumtengua aliyekuwa mkurugenzi wa SSRA ajulikanaye kama Mama Irene Isaka. Basi baada ya kufanya maamuzi, Heche kama ambavyo tunamfahamu ni mbunge wa upinzani ambaye tunasema ni wabunge ambao machachari na amekuwa akitumia mno mitandao ya kijamii. Basi amefunguka na kumshangaa waziri kama je, mkurugenzi wa SSRA ameondoka, waziri inakuwaje? Basi ufahamu kingine ambacho Heche amekisema sehemu saini huko ambako nimekuelekeza. Serikali yafunga akaunti 197 zenye bilioni 3.8. Kama tunafahamu, baada ya Rais Magufuli kuadhimia serikali kununua zao la korosho kwa shilingi 3300, ikasemekana kwamba kuna baadhi ya watu ambao tunawaita kwamba si waaminifu walijitokeza kuchukua mazao mengine ama walikuwa wakiuza kilo za korosho tofauti na zile kilo ambazo walizieleza awali. Sasa baada ya serikali kufanya malipo karibia katika hizi akaunti 197, ikafikia uamuzi wa kuzifungia hizi bilioni 3.8 ambazo zilishapelekwa katika hizi akaunti 191, na pengine wakatangaza ni lini, ni kipi ambacho kitafuata. Basi kujua kile ambacho serikali wamekiamua baada ya kufungia hizi akaunti, majibu yote tutapata kwenye website yetu ya www.eatv.tv. Lakini pia kunako michezo ya burudani leo Yanga anaitupa karata yake dhidi ya Mbeya City. Mpaka tunarekodi muda hapa, Yanga alikuwa akiongoza kwa mabao 2-1. Lakini tuna story kuhusu kocha Yanga anasema Zahera ampa mtihani wa kwanza Haruna Moshi Boban. Basi kupata yote hayo sehemu sahihi ni kwenye website yetu ya www.eatv.tv, lakini pia utakutana na linki kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Twitter. Mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tuendelee kutufuatilia kote ambapo utapata viwakilishi vya kukupeleka moja kwa moja kwenye website yetu.